19
Likawa sasa kijimgogoro kidogo kinataka kutokeza pale kati. Upepo tukauzima sisi wenyewe. Wacha wamalize. Kwa sababu hukumu inapotoka mahakamani haifi ndani ya zaidi ya miaka 11. Miaka ipo. Shida bwana. Sasa tutumie sheria gani? Madega anamaliza mkataba, anamaliza miaka yake. Twende basi ya michezo.
BMT
Tukaenda BMT tukapeleka ile hukumu yetu nini nini. BMT wakawa na relay. Uzembe wa vyombo vya serikali ndio huo. Unaona bwana, unaegemea kwa mtu mwenye hela. Unaelewa? Mtu mwenye hela wao ndio wanamuona huyu ana haki.
ana
Wewe ulikuwa umepata haki, huna haki. Kwa hiyo Mwambelo alishindwa kuipata ile haki kupitia vyombo hivi vya soka. Marehemu no. Nani Waziri Mwakyembe hili analijua kipindi kile waziri wa michezo. Unaona? Marehemu Magufuli yuko madarakani, Akawa analifahamu hili. Lakini kwake alikuwa halijamfikia kule juu, watu walikuwa wanataka kumpelekea. Maana yeye kwa amenyoka yuko hivi. Yeye angepelekewa tu yule. Yule angekwambia weka pale huo mpira uchezwe. Watu wakawa wanalizuia hapa chini. Nyumba nyeupe hiyo. Watu nyumba nyeupe kule kwa wanalizuia lile chini. Katika kuzuia wakatoa kadi ambayo kadi zile za Yanga zilihusisha benki ya Posta na CRDB benki. Unaona bwana? Sisi baada ya kuziona tukamwambia hizi kadi sio halali. Hazikutolewa na Yanga, wale ni watu wa benki, wale sio viongozi wa Yanga. Katiba yetu inasema kadi zinatolewa chini ya uongozi wa mwenyekiti na katibu, na ndio hao wanakuwa signature katika kadi. Shida bwana, serikali imeingia na jambo lake. Unajua serikali ikiingia na jambo lake basi kukubali, kukubali. Mara waziri wa michezo Mwakyembe kashuka mpaka Dar es Salaam. Sawa, mahakama ikanyoshewa mkono. Sawa, sisi tumefungua kesi ya kuzipinga zile kadi. Hebu zitizame hizo kadi nyuma zinazungumzaje? Maelezo ya kadi nakwambia. Kadi hii mali ya benki ya Posta. Sawa? Itakapopotea piga ripoti polisi, rudi benki. Tukamwambia hii sio mali ya Yanga. Kadi ya Yanga ni hizi. Hizi kadi ndio zilikuwa zimeleta ubovu wote, yani ubovu wote wa Yanga umetokea katika kadi hizi. Kuna watu ovyo ovyo hao wanasema kama alivyosema Ally Kamwe kwamba sisi ni ovyo, na watu ovyo ovyo wameingia kutokana na kadi hizi. Sawa? Serikali hiyo imeingilia kati, imezishikilia zile kadi. Na izungumzia hapa serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezishikilia haramu kuwa halali.
Jamhuri
Akachukuliwa Msolwa akapewa ile kadi.
mwenyekiti.
Msolwa aingie katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Wakati nyinyi bado mnapinga utawala wa Madega
Wa Madega, unaona bwana Na katiba pamoja na zile kadi.
na katiba
Wale wakamchukua Msolwa wakamweka pale.
katika sinu kwa jeshi.
Kesi yetu si ya jeshi. Msolwa kapitishwa kawa mwenyekiti. Haramu ile.
Kwa pia katiba imtambui tena Msolla.
Haramu ile, katiba yetu hamtambui Msolwa, ni haramu ile.
Kwa katiba imtambui Madega, imtambui Msolla.
Msolwa. Msio bwana, ikaja Msolwa huyo huyo anaondoka madarakani, kaondoka kininja.
Dax ulikwisha.
Haujaisha muda wake. Yale mapinduzi baridi. Sawa, Engineer Hersi kaingia katika mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Engineer kampindua.
Hii katiba ndio ilileta mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Ripoti operation ya chini.
Bila Yanga wenyewe kujijua kwamba sasa hivi wanaingia katika sehemu ambayo sio. Sawa bana
Kwa maana hiyo engineer kampindua Mshindo Msolla.
Sababu ilivyotengenezwa katiba hii, Mshindo hakutakiwa kukaa. Kaitumikia Yanga miaka miwili. Kuna katiba mpya, wewe unatakiwa uondoke. Kama itawezekana wewe gombea. Sasa Msolwa yuko katika jitihada za kutaka tena kurudi tena madarakani kupitia katiba hii.
Hii katiba mwaka gani?
Hii ya 2000 ndio hii ambayo naongozea nani huyo engineer Hersi 2020, si ndio bwana?
2020. Kwa hiyo Msola akataka kurudi tena madaraka.
Akataka kurudi tena madarakani.
Na katiba hii mliipitisha bila tatizo lolote.
Hii haikupitishwa. Sawa eh? Hii haikupitishwa. Tunazungumza, tumekwenda katika mkutano pale Yemen. Sawa? Nisomee hiki kipengele cha 20 kinasemaje?
Kipengele cha 20. Hiki hapa.
Hiki hapa ambacho kinaanzia hapa juu.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Young Africans na mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Mapendekezo.
Mapendekezo.
Kwa hiyo kwenye kupendekezo kuna
Sikutoa mimi. Hii wao wenyewe wanachama wote wamepewa.
Watanzania wasome. Ngoja narudie kuwasoma.
Sio bwana?
Kipengele namba 20 kinasema mabadiliko ya mfumo ya uwekezaji ya uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya maboresho ya katiba. Kwa maana katiba ilikuwepo, kilichokuwa kinafanyika ni marekebisho na mapendekezo.
Marekebisho.
Sasa mapendekezo kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Uko right. Sio bwana?
Kwa hiyo engineer nyinyi hamkumpitisha kupitia katiba hiyo.
Sisi ndio maana sisi tukaganda katika katiba yetu. Baada ya kuiona hivi tu ikajanja ishaanguka pale katika ukumbi wa Yemen, tena mbele ya rais mstaafu, unaona bwana Yusuf Manji yuko pale, yeye alikuwa kama ni mgeni tu kaja, lakini mwenyewe mwenye mkutano wake ambaye mwalikwa ni mheshimiwa rais mstaafu.
Yusuf Manji.
Sawa eh? Na alizungumza, sio kila kitu pale mnaitikia ndio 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 ndio, hapana. Kama kuna neno ambalo mnaliona kwamba limekaa vibaya, basi lizungumze ndani ya ukumbi huu. Tukitoka hapa wote tuwe uniform. Sitaki kusikia mtu mwingine anazungumzia nje ya Yanga. Yaani nje ya ukumbi huu, Sitaki kusikia habari nyingine.
Sitaki kusikia habari nyingine.
Tumalize hapa hapa.
Hapa hapa. Mambo ya unyagoni usho unyagoni.
Nilishuhudia ule mkutano na nilikuwepo katika mkutano, vijana watatu tu. Mimi, sawa, Geoffrey Mwaipopo na kuna jamaa yetu mmoja na vile vile ni mwanachama mwenzetu vile vile. Tuliongozana katika vile viti. Sawa bwana. Mimi haraka haraka nikakiona kipengele kwa sababu imefanya kama kustukizwa. Hatukuisoma, yani migaiwa hivyo. Sasa nilipokaa pale nikaangalia mwanzo mpaka mwisho, nikatazama na huku kote huku, nikakuta kuna vipengele viwili ambavyo havifai humu ndani. Kipengele cha kwanza ni kwamba klabu iwe na wapiga kura au washiriki katika mkutano watano watano
Kutoka kwenye kila tawi
kutoka kila tawi. Kipengele cha pili, Yanga haina mwenyekiti.
na president.
Sio bwana, ndio mimi nitaka ninyanyuke pale, nilihoji lile, yani ilikuwa kama kucha ilikuwa limekucha pale pale siku ile ile.
Siku ile ile
Nilihoji lile ili watu wajaribu kuliweka sawa, tujue kama tunaondoka vipi. Sio bwana, watu mic hawataki kutoa.
na ulinyoosha mkono.
Kono nimenyosha mpaka mheshimiwa anawaambia mpeni aongee.
Watu wakasema utaharibu.
Mpeni aongee. Wala wakajua mimi nataka kupiga biti pale. Sema huyu atatuharibu.
Sio wanakujua?
Huyu ataharibu.
Wanakujua utaliamsha popo.
Huyu ataharibu, huyu ataharibu. Mheshimiwa baada ya kuona mimi wananigomea sana, alinyanyuka. Mheshimiwa mstaafu akaona hapo tena hapa patakuwa na matatizo.
Noma litatokea.
Alitatokea tu, lazima kutakuwa na matatizo. Sababu hata mlinzi wake mmoja alikuja kwangu mimi, sawa bwana, akanieleza hapa hakuna kuuliza swali. Nikamwambia ni lazima niulize swali.
Huyo mlinzi wa JK ndo akaja kukuuliza.
Mheshimiwa, bwana hatutaki fujo hapa, hakuna kuuliza swali.
Kwa kwambia hapa hakuna kuuliza swali. Hapa ndio mzee tunaondoka.
Nikamwambia haiwezekani. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mgeni mwaliko alokuja hapa hakuja kwa cheo chake cha urais, kaja na cheo chake cha wanachama wa Yanga, na katuweka wazi kwamba tukiwa na maswali ya kuuliza tuulize. Wewe kwa nini unakatalia hivyo? Sasa mheshimiwa alipoona tunabishana na mtu wake, akaona hapa, akatoka. Huu mkutano umevunjwa. Baada yeye anaondoka na mkutano unavunjwa, haukwisha. Sawa? Wewe unakwenda kurekebisha katiba. Sawa? Si marekebisho ya katiba? Unakwenda kurekebisha katiba. Si ndio mkutano sisi wote tumelizia. Twende katika maendeleo ndio, twende maendeleo kisasa ndio. Tukafanya marekebisho ya katiba ndio. Sawa bwana? Wote tumekubaliana. Unapofanya marekebisho ya katiba, kinachofuata ni nini? Usharekebisha ile katiba tayari. Kinachofuata nini?
Kurudishwa kwa watu kupitia.
Itisha mkutano wa wanachama tena, tuipitie, tuone kimoja baada ya kingine, tuilidhie, Ndio unapitisha pale.
Muipitie. Muiridhie.
Unaona bwana? Nashangaa vyombo vinavyotumika katika serikali yetu vinashindwa kuhoji, kwa sababu baraza la michezo wamepelekewa hii katiba kwamba hii imepitishwa na wanachama, na wajumbe wa baraza la michezo walikuwepo wengine papa katika mkutano ule. Sio bwana? Wameshindwa kuuliza kwa minutes za mkutano, mkutano gani tena mpaka imepitisha? Sababu nyie mmeomba zako wanachama, sawa? Sisi tumelizia mfanye mabadiliko, lakini mabadiliko hayo mtapokwenda kufanya mnaleta tena kwa wanachama tuyajue. Kamwe wakati anazungumza jana, yule Ali Simba, yule Ali Simba sasa tunamuita toka uwanjani, yule ni Simba,
Jina lake kumbe Ali Simba. Kwa nini Ali Simba? Baba yake si ndo Simba?
babake mpaka yeye mwenyewe yule ni Simba, yule sio Yanga.
Ali Kamwe.
Ali Simba sasa tunamuita yule uwanjani, mpirani yule, wote tulikuwa tunamuita Ali Simba yule mtoto anakuja uwanjani.
Kwa pale yeye mamluki.
Sio yule peke yake, mpaka Manara.